Kama tunavyoona katika eneo hili tangu tulizindue mwaka jana, tulichozindua hapa kipindi kile tulikuwa hatujawahi kulima chochote. Kwa hiyo ndo mara ya kwanza mazao mnayoyaona hapa ndo yamelimwa. Hii ilikuwa ni kama ni mfano kwamba tunataka kufanya ni kitu gani. Na kama mmeshaona huku tayari tumeshaanza maandalizi ya ujenzi. Huu ujenzi tunaofanya hapa tunataka tujenge kiwanda kwa ajili ya kuzalisha unga, lakini vile vile tutakuwa baadaye na kiwanda kwa ajili ya kuzalisha mafuta ya alizeti. Lakini vile vile tumeangalia katika eneo hili kuna ulazima wa kuwa na brandi ya maji ya kunywa. Kama umeangalia katika eneo la Kiteto, maji ni shida kidogo. Lakini tukiwa na maji yetu hapa ni rahisi hata kuweza watu wengi maji wanayotumia yanaweza kuwa sio salama sana. Tunataka tutengeneze brandi ya maji katika eneo hili ili kuweza kuhamasisha pia matumizi bora ya maji na maji salama ya kunywa kwa watu. Kwa hiyo ni mradi ambao umeanza na tunategemea kufikia mwaka 2022 utakuwa umeshakamilika kwa ukamilifu wake, kwamba tayari tutakuwa na miundombinu yote ya umwagiliaji, tutakuwa na hicho kiwanda cha unga na tutaendelea kukipanua taratibu. Lakini hili eneo mnaloliona la garden hapa, tunategemea kujenga mazingira kama hosteli za vijana kukaa. Tunatamani vijana wanapokuwa wanamaliza vyuo, badala ya kwenda kukaa nyumbani anasubiri apate kazi, tutatengeneza mazingira, tutakuwa na program za tunawachukua kila wakati wanapokuwa na graduate, tunawalea kama incubation fulani, ili wanapokuwa wameiva tunagundua kwamba ni mzuri katika kitu fulani, ndio sasa tunaanza kuwachukua na kuwapeleka katika wilaya mbalimbali ili waweze kuanzisha project nyingi ambazo zile project za kilimo zitaweza kufanya sasa Jatu kuweza kuwa na mazao na bidhaa nyingi ambazo zinauzwa kupitia mfumo wetu wa masoko ambao ni Jatu Market. Upo online. Kwa mtu yeyote aliyoko Tanzania na baadaye hata walioko nje wataweza kununua bidhaa hizi kwa sababu zitakuwa nyingi na zenye ubora. Kwa sababu tukishatengeneza camp ya vijana ambao wanajiweza, vijana wenye taaluma, kazi yetu itakuwa ni moja tu, kuhakikisha kwamba tunawezesha serikali kama tunavyofanya nayo kazi kwa karibu hivi, ni rahisi kupata maeneo kila sehemu. Sasa sisi kazi yetu kama vijana ni kuungana na vijana wenzetu na kuwawezesha kwa pamoja, tunaweza tukatengeneza kitu kikubwa sana. Kwa hiyo eneo la Kiteto tumelitenga, itakuwa ndo kempu ya sisi kutengeneza vijana ambao ni viongozi katika kilimo chini ya mustakabali wa Jatu.